Nimewahi kuwa kwenye makambi hapa hapa Tanzania. Kuna mtu alitoa zaka, ilikuwa ni sadaka. Alitoa mbwa ambaye aliuzwa kwa 1,100,800.
Exactly.
Yule mbwa alitoa darasa kwanza kuhusu yule mbwa. Matumizi tu ya yule mbwa kwa siku anatumia si chini ya 150,000. Na ni mbwa ambaye anatumika kwa kazi nyingi, sio tu ni mlinzi, ila ni mbwa ambaye amefundishwa.
Kumhudumia.
Anakwenda sokoni, anafanya nini, ana uwezo wa kufanya vitu vingi kama mwanadamu. Kwa hiyo akasema mimi ninao mbwa hawa, ninatoa sadaka. Na ikapigwa mnada, akauzwa milioni 1 pointi kadhaa hizo nilizozitaja. Kinachofanya tutoe zaka au sadaka ni faida, ni thamani ya kitu. Shida sisi hao mbwa wetu, bwana mtoto tunaowafuga, sisi wenyewe hatuwataki. Kwa hiyo unaleta kwa sababu haumtaki. Lakini kama thamani ya huyo mbwa kabisa itaonekana kwamba kwa kweli mbwa hawa wa kwetu wamefikia sehemu kwamba wanahitajika. Kwa hapa Dodoma ukipata mbwa ni dili. Ukileta hapa tunauza bila shida. Ngoja niwape mfano. Tausi ni ndege anayeliwa.
Hapana.
Tausi si haliwi, ni najisi. Lakini mtu akitoa zaka ya tausi, mnaonaje gharama yake?
Kubwa sana.
Kwa sababu ni ndege ambaye ni pambo, ni ndege ambaye ni kiburudisho kwa kuonekana. Sasa kuhusu watu, Bwana kubariki pastor.